Kiingereza kinaeleza vizuri. Five fold ministry. Yaani huduma tano zilizokunjwa. Kiswahili hakikusema hivyo. Huduma tano zilizokunjwa, fold zilizokunjwa. Huduma tano zilizofungamanishwa, zilizokunjwa pamoja, ni mkono uliokunjwa. Kwa ni huduma za Bwana. Ziko pamoja, zimekunjwa pamoja. Na ndizo zinazomkamilisha bibi harusi kwa ujumbe huu. Hazihubiri ujumbe mwingine ila ujumbe ule ule aliohubiri Branham. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Sidhani kama mtu angekuwa na akili timamu aende gharani akaanze kula. Unafika cabbage kama ilivyo unaila. Unakuta nini ngano kama ilivyo unaanza kububuta. Utakuwa na shida. Hiyo inabidi ichukuliwe toka gharani, alafu ipikwe, itengenezwe na Roho Mtakatifu, sio na mtu. Shida ndio hiyo. Watu wanadhani ni watu. Huduma ni za Mungu. Acha zile feki, sisi hatuna habari nazo. Tunazungumzia huduma ya Mungu. Huduma tano za kweli za Mungu zinachukua gharani, zinachukua kwenye kanda, zinachukua kwenye kitabu, zinapata kile Mungu alikuwa anasema. Lazima zipate ule ufunuo Mungu alikuwa anasema. Zinasema kama nabii alivyo, kwa kuwa na nabii alisema Mungu alivyo. Sasa nikuulize, ndugu Branham alikuwa anasomaga Biblia anaifuatisha, ndio anasema Mungu anavyosema, kwamba yeye anaanza kusoma Mwanzo, sasa anasema Mungu kama Mungu anasema kama Mungu anavyo, niko mwaminifu, nasema Mungu kama anavyosema. Au anafuatisha Biblia kila neno anasoma, kwamba sitaki kuongeza wala kupunguza. Alikuwa anafanya hivyo. Kwa sisi hatupaswi kurudia ujumbe kama kasuku, kwamba ndio unakuwa mwaminifu nasema kama alivyo, sio kwa kunukuu, bali ni kupata kile kicho pale, kinachoelezwa pale. Nabii alisoma Biblia alafu akapata kitu kilichofichwa pale, ndipo akatuletea. Huduma tano zisome jumbe, zisikize kanda, zipate kilichofichwa pale, ziletee kusanyiko. Na huko ndiko kusema alivyosema. Sio kuanza kusoma unasema mimi ni mwaminifu. Hapo huduma iko wapi? Maana unasoma tu kama kusoma. Sasa huduma ni nini? Huduma ina kitu cha ziada, kitu tofauti na mtu wa kawaida. Na bea za huduma ni almasi, sindano ya almasi ambao ukiweka kwenye santuri, kwenye CD zile za zamani, mnafahamu ile radio player za zamani, kisahani kinazunguka hivi, afu kasindano ka almasi kanawekwa pale. Ukiangalia ile santuri hutasoma chochote, huoni chochote, huoni wimbo, lakini ukikaweka kale kasindano unakagandamiza, kanaimba wimbo ambao wewe huwezi kauona. Inakuletea wimbo ambao huwezi kauona. Leo ametengeneza